My name is Zacharia Hans Poppe. I'm from Tanzania Truck Owners Association, and I run a fleet of tankers operating within East and Central Africa.
Mzee Hans Poppe nimemfahamu miaka mingi, lakini nilitaka niliseme hili moja kwetu sote hapa. Mzee Hans Poppe alikuwa na kitu ambacho sisi wengi hatuna.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Zacharia alikuwa na roho ya njiwa.
Mzee Hans Poppe alikuwa hawezi, akiwa na jambo atakwambia, akiwa na zuri atakwambia, akiwa na baya atakwambia. Basi.
Fahamu kisa cha Hans Poppe alivyotaka kumpindua Nyerere. Imeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na kusimuliwa kwako na mimi Timothy Mali. Na hii ni Global TV. Zacharia Hans Poppe alifariki dunia Septemba 11 mwaka 2021. Ameacha pengo kubwa hasa kwa wanamichezo, lakini ana historia ndefu kisiasa ambayo wengi hawaijui. Hans Poppe aliwahi kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kutaka kumpindua baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hili vijana wengi hawalijui. Baba yake Kapteni Hans Poppe alikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Ziwa Magharibi, ambayo kwa sasa ni Kagera, baada ya kuhamishwa kutoka Iringa, na alikuwa na asili ya Kigiriki. Mama yake ni Mhehe wa Ipogoro mkoani Iringa, na ndiyo maana Hans Poppe alikuwa anaidhamini Lipuli FC ya Iringa. Bahati mbaya sana baba yake mzee Hans Poppe aliuawa na askari wa Idi Amini baada ya kumteka katika eneo la Mtukula. Idi Amini alikuwa akidai kwamba jeshi la Tanzania katika vuguvugu kabla ya vita ya Kagera lilikuwa na Wachina, na Kapteni Hans Poppe kawa ndiyo ushahidi wa madai yake hayo. Lakini Kapteni Hans Poppe alikuwa na damu ya Kigiriki na siyo Mchina, ingawa sura yake ilikuwa kama Mchina. Zacharia Hans Poppe alihusika na mpango wa kumpindua Julius Nyerere mwaka 1982 pamoja na wanajeshi wengine ambao ni Kapteni Eugene Maganga, Luteni Vitalis Mapunda, Luteni Kajaji Badru, Kapteni Habibu Gandhi, Luteni Mbogolo, Kapteni Christopher Kadego na Pius Lugangira pamoja na raia wengine. Jaribio hilo lilijadiliwa na watu mbalimbali pamoja na Godfrey Mwakikagile katika kitabu chake cha Nyerere and Africa, End of an Era. Humo kuna afisa mmoja aliyehusika na jaribio hilo la kumpindua Mwalimu Nyerere ambaye Mwakikagile alizungumza naye. Afisa huyo ambaye hakutaja jina lake ameeleza ni kwa nini hakutaja jina lake kwenye kitabu chake hicho. Lakini katika kitabu hicho kuna mahojiano ya afisa mmoja wa jeshi aliyezungumza na Mwakikagile katika jaribio la mapinduzi. Ameandika katika kitabu chake hicho kwamba alimwambia azungumze na mmoja wa maafisa wa jeshi waliojaribu kumpindua Mwalimu Nyerere kwa sababu alifahamiana na afisa huyo tangu alipokuwa pamoja katika mafunzo ya wanajeshi Mgulani. Katika kitabu hicho Mwakikagile aliandika kuhusu mpango wa kumpindua Mwalimu Nyerere mwaka 1982 pamoja na majaribio mengine ya kumpindua Mwalimu, na kitabu hicho kilipitiwa na watu wakubwa katika nchi hii akiwemo Dr. Salim Hamed Salim na Mzee Butiku wa Nyerere Foundation. Kuhusu jaribio hilo la kumpindua Mwalimu Nyerere mwaka 1982 liliandikwa sana na vyombo vya habari, hasa baada ya wanajeshi kadhaa akiwemo Zacharia Hans Poppe kukamatwa na vyombo vya dola. Wakati wa jaribio la mapinduzi, wanajeshi hao niliowataja hapo juu akiwemo Zacharia Hans Poppe walikamatwa baada ya habari za mpango wao wa kuipindua serikali ya Nyerere kubumbuluka baada ya dereva taksi mmoja kuwalipua. Mpango mzima ulikuwa ukiongozwa na kuratibiwa na Pius Lugangira, au kwa jina la bandia ni Father Tom au Uncle Tom. Baadhi ya wahusika walionyana wao kwa wao kutowaingiza watu wengine kwenye mpango huo kwa hofu ya kugundulika, lakini wakapuuza. Mmoja wa askari ambaye anatajwa kuwa alikuwa ni komando wa jeshi aitwaye Mohamed Tamim alipokaribia kukamatwa alijikuta anapigwa risasi na wanausalama na kupoteza maisha Kinondoni Mkwajuni, eneo ambalo linatajwa kwamba ilikuwa ni makutanio ya kundi hilo la watu wanaotaka kumpindua Nyerere. Tamimu alipowashtukia wanausalama alikimbia, lakini akawa anafukuzwa na watu watatu, na alipodandia gari moja aina ya pickup alipigwa risasi na kukimbizwa hospitali ya Muhimbili, lakini akapoteza maisha. Mmoja wa watu hao waliotaka kumpindua Nyerere alisema kwamba alifuatilia baada ya Tamimu kupigwa risasi, na alipofika Muhimbili alishuhudia mwili wa Tamimu ukiingizwa chumba cha maiti. Alisema kwamba baada ya wanausalama kuondoka alijaribu kutoa fedha kwa mhudumu wa chumba hicho ili tu ajiridhishe kwamba yule aliyeuawa ni Tamimu, lakini mhudumu wa chumba hicho aliogopa na alikataa kumuonesha, lakini alimwambia kwamba wadunguaji walichukua karatasi mfukoni mwa marehemu na ilikuwa imeandikwa majina ya askari wengi na vyeo vyao.
Mtu huyo ambaye hakutajwa jina lake alisema kwamba aliwasiliana na wenzake ambao wapo kwenye mpango huo na kuwaambia kwamba tumekwisha. Alikwenda Kinondoni kwa Tamimu, akakuta nyumba imezungukwa na askari wenye sare na wasio na sare. Akakuta baadhi ya wenzake wakiwa wamekamatwa, akiwemo Zacharia Hans Poppe na watatu askari wa vifaru vya jeshi. Anasema askari wengine baada ya kugundua kwamba mpango wao umegundulika, waliamua kutorokea Kenya ambapo walipewa ukimbizi, lakini wakarejeshwa nchini kwa kubadilishana askari wengine wa Kenya Ochuka na Ukumu waliotorokea Tanzania baada ya wao kujaribu kuipindua serikali ya Kenya ya Daniel Arap Moi bila mafanikio. Baadhi ya askari waliokamatwa siku hiyo akiwemo Zacharia Hans Poppe walipelekwa kituo cha polisi cha Kati ambapo walikuwepo maafisa wa jeshi wengine na marubani wa ndege. Askari hao waliambiwa kwamba wamekamatwa kwa amri ya mkuu wa jeshi bila kuambiwa mengi zaidi. Askari hao waliokamatwa walitoka Lugalo na wengine walichomolewa kutoka uwanja wa ndege na kwenye makambi ya jeshi ambako kulikuwa kukilindwa na jeshi la polisi, yaani the military police, na wana usalama. Zacharia Hans Poppe na wenzake walipekuliwa ofisini kwao na majumbani mwao. Hata hivyo, askari hao wa jeshi hakuna aliyeteswa, na wengi walipohojiwa na watu wa usalama chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi na maafisa wa magereza, na wengi walikiri kwamba walitaka kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Walieleza sababu ya kutaka kumpindua ni kwamba walimchoka na uchumi wa nchi uliharibika, na kwamba wasaidizi wake walikuwa hawamwambii ukweli na badala yake walikuwa wanafanya anayotaka Nyerere. Ripoti ya mahojiano hayo alipelekewa Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye wakati huo alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, naye kwa kushirikiana na Peter Siyovelwa ambaye alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya rais akihusika na usalama wa taifa, wakamfikishia Rais Mwalimu Nyerere. Jumla ya watu 30 walishtakiwa kwa jaribio hilo la mapinduzi na wote walipelekwa mahabusu katika gereza la Ukonga, lakini raia walipelekwa gereza la Keko. Kesi hiyo ilipotajwa mara ya saba, ikasemwa mahakamani kwamba Faza Tom na mwanajeshi mwenzake Migii, ambao walikuwa washtakiwa wa kwanza na wa pili, walitoroka gerezani Keko na kukimbilia Kenya, na watuhumiwa wote wakawekwa kizuizini. Baada ya mwaka mmoja, Migii na watuhumiwa wengine wachache walikamatwa Kenya na kurejeshwa nchini kwa kubadilishana na wanajeshi Pichuku na rafiki yake. Kesi iliunguruma na baada ya mwaka mmoja ilitolewa hukumu ambapo watuhumiwa wanne akiwemo Hans Poppe alihukumiwa kifungo cha maisha jela na wengine wakaachiwa huru, isipokuwa watu 18 ambao waliwekwa kizuizini. Lakini Hans Poppe na wenzake wakiwa jela walitambulika kama wafungwa wa kisiasa. Chakula kilikuwa kizuri, walipewa vitanda, magodoro, neti za kuzuia mbu, redio na waliletewa magazeti. Hans Poppe alipokuwa gereza kuu Butimba ndiye alianzisha ligi kuu gerezani, huku akiunda timu ya Simba gerezani. Na wafungwa hao wa kisiasa walikuwa wakihamishwa hamishwa katika magereza ya Ukonga, Maweni, Tanga, Mtwara, Lindi, Mwanza na Ukonga, lakini waliachiwa huru mwaka 1995 kwa msamaha wa rais baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia Tanzania, na mwaka huo ikaruhusiwa kufanyika uchaguzi mkuu wa vyama vingi. Wengi wa wafungwa hao mara baada ya kutoka walikuwa wakiogopwa na watu, lakini mfumo wa vyama vingi ulipelekea waonekane ni watu wa kawaida, na Zacharia Hans Poppe akawa ni mmoja wa viongozi mahiri wa klabu ya Simba. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Hii imeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na imesomwa kwenu na mimi Timothy Mali, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.